Simhitaji Halima tu, bali watu wote waliowafuga huku ndani nataka uwaachie.
Unasemaje wewe mzee? Umechanganyikiwa? Hivi kwa nini unapenda kufuatilia maisha yetu? Tulikubaliana mimi na wewe nikupe Halima wako, unipe KIPESILE wangu. Hao wengine wanakuwaje tena? Wanakuhusu nini? Wewe ndugu nao.
Hao pia na ndugu zao, inabidi waachie waende kwenye familia zao.
Nisikilize. Hilo kwangu haliwezekani. Tena haliwezekani.
Sawa. Baki nao. Siku ikiwezekana utanijulisha.
Basi tunaendelea. Baada ya baba yake mdogo na KIPESILE kuweza kuondoka pale na kumwacha baba yake na Buda ambaye ni baba yake Amina, basi akaamua kumchomoa kivuli KIPESILE. KIPESILE akawa amechomolewa kivuli huku akiwa amelala vile vile. Basi ba mdogo anaporudi anamuona KIPESILE amelala, kwa sababu yeye alikuwa hajui chochote, anaona KIPESILE amelala. Lakini KIPESILE alikuwa amesimama pembeni na kile kivuli tayari mzee alikuwa ameshakichomoa, kikawa kinamwangalia tu ba mdogo. Kwa hiyo na yeye amekuwa kama msukule, mchawi amechawiwa. Basi alipotolewa kivuli, ba mdogo akabeba mtu wake, akambeba KIPESILE moja kwa moja mpaka kuelekea hospitali. Alipofika hospitali, basi na mambo mengine akawa yanaendelea. Basi sasa tunakuja huku tunamkuta Doris akiwa anachekacheka tu peke yake, anaongea tu mwenyewe. Jamani, misukule kumbe ikishiba huwa inajamba. Aha, nilikuwa sijui misukule. Basi mara ghafla akawa ametokea mama yake na KIPESILE, akawa amemuuliza, ehe, unachekacheka nini? Doris akajibu akamwambia, nacheka tu, nilikuwa nasikia mishindo huko ndani. Misukule kumbe ikishiba huwa inajamba. Ah, huyu mama akaona huyu chizi nini? Kambe kwa hiyo hicho ndo kinakuchekesha chekesha, si ndio? Umeshawapa chakula hao? Doris akasema ndio, nimeshawapa. Lakini baada ya kuongea ongea akamwambia, hivi uhisi chochote? Hebu nenda kwanza kamwangalie mkuu wako. Basi Doris akawa ametoka kule moja kwa moja, akawa amekuja mpaka nyumbani kwa KIPESILE. Alipoingia akaanza kuita, mkuu, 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 mkuu. Akawa anazunguka chumba mpaka chumba. Baada ya sekunde chache akawa amefika mpaka sebuleni. Alipofika sebuleni akawa ameona maandazi, akaanza kuchekacheka kama tunavyomjua Doris na tabia yake ya kuanza kuchekacheka ovyo. Akaanza kuchekacheka huku akilamba midomo. Akawa amekula yale maandazi na akabeba mengine. Basi akarudi moja kwa moja mpaka kwa mkuu wake ambaye ni mama KIPESILE. Akaanza kumwambia, mkuu, mkuu, sijamuona kule mkuu KIPESILE, sijui atakuwa ameenda wapi. Basi mama KIPESILE akawa ameingiwa na hofu, akawa ameingiwa na uoga, lakini Doris akaanza kumletea mambo yasiyoeleweka. Akamwambia, mkuu, hata kama sijamuona lakini kuna andazi hapa. Mama KIPESILE akaona huyu ni mjinga, akasepa zake akamwacha. Basi akawa ametoka kule mkuku mkuku mbio mbio ili tu ajue nini ambacho kinaendelea. Lakini akawa anapita njia zile zile ambazo amepita KIPESILE wakati amebebwa na baba yake mdogo. Basi kufika mbele akaona, hebu ngoja kwanza niwashe mitambo yangu ili niweze kujua mwanangu KIPESILE yuko wapi na nini ambacho kitakuwa kimemkuta, maana anaingia na hali ya uoga sana. Basi huyo akafanya mambo yake. Tukirudi sasa huko wodini, tunamkuta KIPESILE amelala, haelewi kitu, ni mtu ambaye kama amezimia hivi. Dokta akamchukua akamweka katika wheelchair, akawa anamuendesha huku akimpeleka chumbani wodini. Basi hao wanaingia zao wodini, lakini mama KIPESILE baada ya kujibadilisha akawa nyoka na akawa ameona kila kitu. Kisha yule nyoka akawa anasema, da, shenzi kabisa.
Je, nyoka huyu ameona nini? Na huyu nyoka ni mama Kipesile. Nikukumbushe tu ndugu yangu, kama hujasubscribe tunaomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Basi mama Kipesile alipoona vile akawa amerudi mpaka kwa Doris. Akamwambia, aisee, hapa kuna tatizo. Tena sio dogo, tatizo ni kubwa sana. Yule mzee amemchukua Kipesile na anataka kumfanya kama jinsi tulivyomfanya mwanae. Sasa sijui tunafanyaje hapo. Jambo la kufanya inabidi tumuwai na tuweze kumsaidia Kipesile haraka sana. Huyu Doris akamwambia, mkuu, tunafanyaje sasa? Huku anachekacheka. Lakini mama Kipesile alikuwa ni mtu ambaye yuko serious. Akamwambia, inabidi uende ukamwangalie tumuibe Kipesile kule. Basi huku sasa tunakuja madokta wakawa wanamfanyia vipimo Kipesile. Basi wakimpima, lakini wanaona huyu mtu amezimia, lakini vipimo vyote vinaonyesha yuko sawa. Dokta akamwita dokta mwenzie na kuanza kujadiliana. Anamwambia, nimempima kila kitu, lakini inaonyesha kila kitu kiko sawa. I say, ni binti mdogo sana. Lakini mbona haamki muda wote huo? Kuna shida ni nini? Lakini madokta bila kujua kwamba Kipesile hapa upo mwili tu, lakini yeye mwenyewe hayupo tayari. Wauni wameshambeba. Basi mama Kipesile akamwambia Doris, hapa inabidi twende tukamuibe Kipesile, la sivyo mambo yatakuja kuwa magumu, na yule mzee atakuja kumfanya mtoto wangu kuwa msukule, na anaweza akamkata ulimi kabisa ili awe msukule wake. Tukija huku tunamkuta Buda na baba yake wakiwa wanaongea. Mzee ameshachukua zake ushindi wa kuweza kumbeba Kipesile na kumweka ndani, amechukua kivuli cha Kipesile. Mzee anamuuliza Buda, anamwambia, hivi ni kweli ulisikia sauti ya dada yako? Buda akamwambia ndio, nilisikia wakati natembea alikuwa ananiita kaka, kaka. Akamwambia sawa, basi itakuwa hawajamkata ulimi, na hapa tuna asilimia kubwa sana za kuweza kumrudisha dada yako Amina. Basi Buda akamwambia sawa baba, hakuna shida. Mambo yakawa yanaendelea na mtanange ndo unazidi kunoga. Tusiache tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usiache kubonyeza alama ya kengele. Tunaomba sana support yako. Basi Doris baada ya kupewa maelekezo na mama yake Kipesile, akaona ngoja aje nyumbani kwa huyu mzee. Basi alipofika tu akaona manjegeka, akaanza kuona vitu havipo sawa. Alipofika akaiona nyumba ina madirisha, lakini baadaye madirisha na milango vikawa vimejifunga, nyumba ipo tu kama gofu. Doris akaanza kusema, huyu mzee ni hatari, sijui anatumia mitego ya aina gani na sijui anatumia mitego ya nchi gani. Hapa asije akanilamba kama koni. Akaona bora aondoke zake, akasepa. Tunakuja hospitali sasa, tunamkuta bamdogo amekuja moja kwa moja ofisini kwa dokta na kumwambia, dokta, vipi? Mgonjwa wangu nimetoka kule odini, naona bado yupo katika hali ile ile. Kuna tatizo gani? Dokta akamwambia, mgonjwa wako hana tatizo na tumeweza kumpima kila kitu. Lakini mjomba akadakia na kumwambia bamdogo, I see, hivi mbona sijaona mmemwekea madripu, vitu vingine mmempima hivi VUTI, sijaona. Dokta akamwambia tumempima kila kitu, lakini hakuna kitu, mgonjwa wako anaonyesha hana ugonjwa wowote na sijui itakuwa ni nini. Basi mambo yakawa yanaendelea. Sasa huku tukija baada ya kuweka mipango na Doris kwenda kwa yule mzee, akawa amerudisha feedback kwa mkuu wake, akamwambia, mkuu, yule mzee ni hatari, nimefika tu pale nyumba haikuonekana, madirisha wala nini, na alipoona nataka kuingia tu na vitu vingine vikawa vimebadilika hapo hapo. Mara simu ya mama Kipesile inaita na akamwambia Doris, naongea na simu, usije ukalopoka lolote. Simu aliyokuwa anapiga ni baba yake mdogo na Kipesile. Basi wakati anaongea naye akamsalimia vizuri na akamwambia za kijijini.
Kisha bamdogo akamwambia, sasa nipo hospitali na Kipesile anaumwa, kwa hiyo hapa nimeandikiwa transfer ili niweze kumpeleka hospitali kubwa zaidi. Kipesile hayuko sawa. Mama Kipesile akaona huyu ni mshenzi, akakata zake simu shwa. Mara akatokea hospitali akaenda kumuona mwanaye Kipesile. Alipofika hospitali akawa amekaa, lakini alikuwa haonekani na mtu yeyote yule. Akaona he, jamani, akamshika kichwa mwanaye huku akisikia uchungu. Basi akawa amerudi moja kwa moja mpaka kwa Doris, akamwambia, kwa hali niliyoiona hospitali, mwanangu wanaweza kumfanyia vitu vibaya. Hapa lazima nifanye kitu. Hebu ngoja nisepe. Akaondoka na Doris akamfuata. Basi baada ya kumfuata mambo yakawa yanaendelea. Mama Kipesile akawa ametoka pale alipokuwa anaongea na Doris moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mzee. Alipofika akamwambia, we mzee, ujambo? Mzee akamwambia, una shida gani? Mama Kipesile akamwambia, nataka tuongee ili tuweke mambo sawa. Mzee akamwambia, kaa chini. Nikae chini? Mbona hamna kiti? Kaa kwenye sakafu. Basi mama Kipesile akawa amekaa kwenye sakafu na mzee akamuuliza, haya sema una shida gani? Mama Kipesile akamwambia, yule mtoto unamuonea hana kosa lolote. Lakini mzee akamwambia, ila mimi wa kwangu ndo anakosa, si ndio? Mkuki kwa nguruwe mchungu eh? Basi mama Kipesile akamwambia, nataka tuyaweke sawa haya mambo. Mimi nitakupa mwanao na wewe unipe mwanangu. Fanya mpango usiku tuonane. Basi mzee akamwambia, sawa, hamna shida. Nitakuletea mwanao na wewe uniletee mwanangu. Mama Kipesile akanyanyuka pale alipokuwa amekaa na akaondoka. Je, unahisi mama Kipesile yuko salama pale alipokuwa amekaa? Tuendelee kuvuta muda na tutajua nini ambacho kinaendelea kati ya hao wawili. Basi tunaendelea. Usiku ulipofika wakawa wamekutana sasa katika lile jumba ambalo wamehifadhia misukule. Mzee akawa amefika na mama Kipesile alikuwa anamsubiri mzee pale. Wakati wanaendelea kuongea, mama Kipesile akamwambia, nakutolea mwanao, hakikisha mwanangu umekuja naye. Basi akamchomoa Amina ndani na kumwambia, mwanao huyu hapa, je, mwanangu yuko wapi? Akamwambia, nimebadilisha mawazo, we mchawi. Mzee akawa anamwambia mama Kipesile kwamba amebadilisha mawazo, hamtaki Amina tu, anawataka na hao wengine wote waweze kutolewa humo ndani ili aweze kuondoka nao wawe huru hiyo misukule mingine. Mama Kipesile akamwambia, we mzee una kichaa nini? Ujielewi au wengine wewe wanakuhusu nini? Mbona unapenda kutuandama na kuingilia mipango yetu? Basi mzee kitu alichomwambia akamwambia, nataka nao watoke kwa sababu wana ndugu zao, hata kama mimi sio ndugu yao. Kwa hiyo fanya unavyofanya, hakikisha wanatoka huko. Mama Kipesile akaendelea kuleta ubishi, lakini mzee akamwambia, kama unaona haiwezekani sawa. Na mama Kipesile akamwambia, hilo haliwezekani, chukua mtoto wako nigee mtoto wangu sepa. Na haya ndio yaliyokuwa makubaliano yetu. Mzee akamwambia, kama unaona haliwezekani, basi siku ukiona inawezekana utanitafuta na utaniambia kama imewezekana ili niweze kuendelea na zoezi. Basi mzee akaona hapa hamna cha maana, akasepa. Unahisi sio mtego? Hiki ni nini? Basi mama Kipesile akawa anamwangalia yule mzee huku machozi yanamtoka akiwa amemshika msukule wake Amina pembeni. Akawa anatulia tu, lakini machozi yanamtoka, analia kwa uchungu. Mwanae inawezekana akawa amewekwa msukule kabisa, na huyu mzee tunajua hatanii kabisa, hatari sana. Basi baada ya malumbano makali, mzee akaondoka zake na kumwacha mama Kipesile pale. Je, unahisi mzee hatorudi kuja kumchukua mwanae na akabaki na Kipesile kama msukule wake? Usikose kuungana nasi katika episodi inayofuata. Ila tu usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na wakati una subscribe usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Asante, tunaomba sana sapoti yako.